Kubisha hodi.
For traders at Limuru Market in Kiambu County says the ongoing drought has led to a sharp increase in the prices of essential commodities. According to the traders, prolonged dry conditions have significantly reduced crop production in several farming regions, creating shortages in the market. Items such as vegetables, potatoes and fruits are now being sourced from suppliers at higher prices. The traders say the rising cost of food has worsened the cost of living, forcing many customers to buy smaller quantities or skip certain items altogether.
Kazi iko chini kabisa juu vitu iko na bei kali juu ya kiangazi. Saa hata watu wenye wanakuja hawana pesa, wanasema hawana. Sasa hata mpande wa serikali wawe wanaangalia hata huku mashinani watu wako na njaa.
Kulikuwa na jua kubwa na sasa vitu hazipatikani, na tena kuna hii wanasema ati kutoka pahali wanatoa sikipatikana ule ako nazo anauza bei ghali, na transport ya kutuletea hiyo ndio wanasema ndio inasababisha hiyo nini.
Customers hawakuji sana. Hizi vitu zikikuwa ghali sana, customer hawakuji kwa soko. Si hata saa hii unaona tumekaa tu bila macustomers, ni vile hakuna macustomers. Vitu zikikuwa bei sana, customers wanashindwa kukuja kununua. Mwenye alikuwa anakununulia mingi, unajua akikuja kwa soko apate kama bei iko mzuri, ananunua mingi. Sasa akikuja apate bei iko juu sana, ananunua kitu kidogo tu kama ya siku moja ama siku mbili.
And we are in Nairobi.